Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, ikiwa leo ni siku njema, siku bora kwako na kwangu pia, ni mwendelezo wa vipindi kupitia hapa Maalim Shabani Online TV. Kipindi kilichopita tulizungumzia mbaazi, tabia zake na jinsi gani ambavyo unakuwa unafanya kazi. Ni kipindi ambacho kinakupa namna ya kuifahamu miti hii, miti dawa, miti na tabia zake. Maalim, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Umeona mbaazi?
Mbaazi tumeona habari zake bwana.
Hey, naona maneno yamekuwa mazuri.
Maneno yamekuwa mazuri na watu wamehitaji kujua shekhe, wachawi unawaonaje kwenye mbaazi?
Ndiyo.
Tutakwenda kwa mbele tutaieleza vizuri na kwa kina.
Kipindi kilichopita tulizungumzia namna ambavyo simu wanavyopigiana wachawi kwa kutumia mti aina ya mbaazi. Ikiwa leo ni sehemu ya pili, mti na tabia zake, tukiendelea, mgeni wangu studioni hapa ni tukiwa nje kidogo ya eneo la studio, tuko shamba lakini tumejitenga pembeni kidogo, tumewacha mbaazi na tumeamua kukaa sehemu nyingine kidogo kuweza kuelezea. Mwalimu, leo ni sehemu ya pili tunauzungumzia mbaazi.
Naam, naam.
Leo tunaingia section gani?
Leo tutaingia section ya kumalizia kwanza ule mwaliko wa simu, yani kubeba begani na kuweje mpaka inafikia hatua watu wanapata mwaliko kwa kupitia mbaazi.
Wa simu zile kubeba begani hivi. Mbaazi. Naam, twaibu, karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillah, wapenzi watukufu, wapenzi wa Maalim Shabani, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wapenzi wa Allah, vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kokote pale mlipo.
Wa ta'ala.
Tunauelezea, hatukusudii Sheikh Mungia kuyaelezea haya kufurahisha, ni tamasha kwamba watu wakiingia kwenye YouTube wanafurahika, maneno mazuri, wanasikia vitu vizuri.
Naam. Twaibu.
La hasha, makusudio ni kuwaelimisha watu wafahamu.
Sawa sawa.
Tunaendelea katika sehemu ile, wanaalikana vipi?
Wanaalikana vipi?
Sheikh Mungia, huu si mti wa mbaazi, lakini mimi nitauvuna kutoa mfano.
Sawa. Ndio.
Kama utakatika hapa, naona umekuwa mgumu kidogo. Sasa hapa tunao tuachane nao kwamba ule mti wa mbaazi wakishachukua tawi kama hili, wakishaliweka begani kama hapa,
Sawa. Ndio.
watakachokifanya sasa, mfano ndo wanatoka mji mmoja kwenda mji mwingine, au mtu mmoja na kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mwingine.
Kama huu. Naam. Huu mathalan ndio mti wa mbaazi.
Ambao ndo jamii kama hii.
Ehe, huu mathalan huu si mbaazi, tupo katika kuelezea mbaazi.
Tunachukulia mathalani kama mbaazi. Mbaazi.
Sasa huu mti watakapouchukua, mfano siku hiyo wanga na washirikina na wachawi wanataka kualikana jambo lao, au kuna emergency imetokea wanataka kuitana, wale wanachokifanya wanakwenda mpaka kwa mwenzao, yani mtu anatoka nyumbani kwake, akifika pale huwa wanaanzisha mazungumzo ya kawaida, watasalimiana, watazungumza za siku nyingi kadha kadha.
Ndio.
Baada ya pale, yule anachuma kijiti kimoja kijani kama hiki, anakiwacha pale.
Ndio.
Baada ya kumaliza kile kijani anakiwacha, alafu yeye huyo anaondoka. Ah, bana tutaonana, haya haya. Anakiwacha kwa mazingira ambayo wengine hamwezi kujua. Katika mazungumzo tu kama anakichuma hivi na nini, utaona tu kwamba kama amebeba kimjiti. Akitoka hapo anakwenda kwenye nyumba ya mwingine kwa mwenziwe. Mazungumzo yatakwenda yatakwenda yatakwenda, anachuma kingine kama hivi pap, anaacha kwenye ile nyumba, anaondoka. Ina maana yule mwanga mwenzie, mchawi mwenzie kashajua kwamba hapa kuna kikao.
Kikao.
Hivyo hivyo atachuma, hivyo hivyo atachuma, ataacha mpaka lile tawi alilolibeba likawa limeishilia na mualiko wake unakuwepo tayari umekwisha. Kiufupi, yani kama ni simu zao hawa washirikina wanatumia kwa staili kama hiyo.
Mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, mwaliko wa kichawi jinsi ambavyo wanaalikana. Hizi ndio simu zao ambazo wao wanapigiana, si zile ambazo tumezoea sisi halo halo. Wao hufanya kama hivi ambavyo Maalim Shabani hapa akiwa anaonyesha. Hii yote ni kutokea kituo cha tiba cha Umu Shifa, taratibu ama miito au mialiko ya wachawi wanavyokuwa wanaifanya. Mara nyingi Maalim, labda sisi ambao tunatumia simu na kupiga Maalim tukutane saa 12. Wao hawapigiani simu na mialiko ni haya majani ya mbaazi.
Ndio.
Kachuma jani analiacha pale. Je, yule mwenzie anajua kwamba hii ni saa ngapi?
Yani ilivyo washirikina na wanga na wachawi namna walivyo katika majambo yao.
Shekhe, wana saa maalum, hiyo saa huwa ndio wanakutana wachawi.
Ndio. Ndio.
Ikishaingia saa 6 kamili, ikishaingia saa 6 kamili, ule ni muda wao sasa wanga ni kukutana na muda wa kupanga mambo yao, yani ya usiku, ya usiku.
Kamili, Saa 6 ziko mbili ya usiku.
Ikiingia tu saa 6 wao ndio muda wao, wanapanga majambo yao, wanapanga mishi zao kwa ajili sasa ya kwenda kuwadhuru watu. Mshanifahamu? Kuanzia 6, 7, 8, 9, mwisho wao ni saa 10, adhana ya kwanza ikiadhiniwa.
Naam.
Na kwa nini inakuwa mwisho wao ni adhana ya kwanza? Wachawi walivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sijui ameviweka viumbe gani kwa hao wachawi. Ikiadhiniwa adhana ya kwanza, mchawi wowote akiendelea kubaki na uchawi wake, kuna viumbe hivyo, Allahu a'lam, suni malaika suni viumbe gani, wanaadhibiwa vibaya mno hawa wachawi. Na wao wenyewe wanajua ikifika ile saa 10 adhana ya kwanza tayari wanaanza kutawanyika, wanaanza kurudi manyumbani. Hii ndio ada yao na ndio tabia yao. Kifupi kwamba mwaliko ukishapita, wao wanajuaje kwamba sasa muda huu tayari twende? Yani kwamba wao ikifika saa 6 ni muda yao ya kuanza kukutana na washirikina.
Na kuhusu maeneo sasa,
Maeneo wachawi wao wanakutana Giningi. Unapafahamu Giningi?
Labda mtazamaji anataka kujua Giningi ni wapi?
Ndugu yangu mtazamaji, kwamba Giningi ni sehemu wanayokutanikana wachawi katika mibuyu, katika mapango, katika viwanja vya mpira, sehemu zile za karibu na makaburi, sehemu zenye uwanja utulivu, wanakutana kwa ajili ya kupanga pale. Kila mtu anakuja pale, wao wana sehemu special, na mara nyingine huwa wanaamsha, yani mfano wanahamisha yale makutano. Leo tunakutana mji fulani, basi wanga wa eneo hili lote wanakutana mji fulani. Leo wanakutana, mfano kama ili eneo tulivyo kidogo lina ukakasi kidogo, maeneo kama haya huwa mara nyingi wanapenda kuja kukaa wanga na kufanya vikao vyao. Naam.
Labda mtazamaji, kama hichi ambacho unaelezwa hapa na Maalim Shabani, tukiwa tunauzungumzia mbaazi na leo ni sehemu yetu ya pili, wanakutana vipi ama wanaitana vipi? Tumeambiwa hapa na Maalim jinsi ambavyo wao wanapigana simu kwa njia ya jani moja moja la mbaazi. Kila alipo mshirika wao ama mshirika mwenzao huachiwa pale jani moja, huachiwa jani moja. Labda ikitokea wamebadilisha ghafla, yule mtoa taarifa amepita ameacha taarifa zake kama kawaida, lakini sasa labda si kwenye mbuyu, si kwenye nini, wamebadilisha ghafla usiku, inakuwa kwa vipi
Yani inakuwa kwa vipi yani pale katika kuwasiliana kwao? Mwanga shekhe alivyo, yani tunaweza tukazungumza hapa sasa hivi, basi ndani ya dakika 10 15 utasikia bana sasa hivi yupo Kariakoo. Ndani ya lisali moja utasikia yuko Arusha. Na ndio maana wachawi wanaweza kwenda kuroga Arusha afa akarudi hapa Dar es Salaam.
Akarudi hapa
Utajiuliza masaa 6 haya kweli unaweza kwenda Arusha na kurudi?
na kurudi.
Sasa wao wakifika, mfano wakikutana, wakikuta mwaliko labda haupo, basi wao wanageuza wanarudi. Lakini lazima wafike kwenye ule mwaliko. Kama jamani leo kikao tumeghairisha, wao wenyewe wanajuana namna ya kupanga wenyewe wakishakutana kwamba wameghairisha vipi, lakini ule mwaliko lazima watautii na wana ahadi. Wana ahadi yani, na wana ahadi, na pia lingine wana kitu nini wanasema nini ile yani muwasala, mawasiliano.
Mawasiliano,
Mwanga wa mafia au mchawi wa mafia hawezi kuingia daa mpaka awasiliane na wa hapa na aombe ruhusa, jamani natia timu hapo.
awasiliane.
Na ndio maana unakuta mtu hata kama yuko Uingereza, yuko Marekani, anarogwa kwa sababu wale wanawasiliana. Na yuko jini special, huyu anaitwa Ummu Subiani. Huyu ndo jini mbaya sana ambaye yeye anawabeba hawa mashetani kwa jina lingine, na kuna kwa jina lingine watu wamezoea jini wanamuita jini wa kichawi ama wanamuita cheketu, lakini ndio huyu Ummu Subiani. Kazi yake yeye ni kuwabeba wale wachawi na wanga, kuwapeleka mahala husika, kwa sababu wao ndio wanao wafundisha wanadamu kufanya uchawi. Kiufupi, kama wanabadilisha agenda yao, lakini ahadi yao lazima itimie. Hivi ndivyo namna wanga wanavotii mwaliko.
Tukiwa tuko shambani katika sehemu yetu ya kwanza tukiuzungumzia mbaazi, tuliona pia mbaazi ni dawa.
Naam.
Unatibu watoto, unatibu masikio na mambo kadha. Kwenye hili la mbaazi unatumika kama mwaliko ama simu za kichawi. Iko namna ya kuwatibu kwa kutumia mbaazi?
Mchawi akinasa bakora ya kumpigia ni mbaazi ndio unamtoa.
Ananasaje?
Yaani mfano
Maana tunasikia tu kwamba kanasa kanasa.
mchawi akiwa sehemu labda mmemfunga, mshanifahamu, yani nikikusudia kwamba pamesoma Qur'ani, kaja pale kaona vitu.
Naam.
Mimi juzi kati tu hata mwezi miwili haifiki, na rafiki yangu huwa nafanya naye ruqya, kuna sehemu pale ifanyika harusi, Palikuwa panafanyika harusi. Yule mwenye harusi akasema, bwana, mimi najua harusi ina mambo mengi, na kuomba bana shekhe uje unisomee kidogo. Yule shekhe alipoenda pale bana akarindimisha Qur'an, mashallah, alisoma surati Radi, alizisoma saba, alisoma Yasini saba na akasoma surati Mulku, baadaye akasoma na surati Bakara.
Naam.
Akamwambia Mwenyezi Mungu, yoyote atakaye kuja kuifanya shari hapa katika sisi tunakusudia kheri, harusi ni kheri. Sasa kuna watu kwa hiyo wanakuja kuharibu, aidha kuja kumharibu bwana harusi, wakahamisha nguvu zenyewe, siku anamchukua mkewe kaenda kule, habari hakuna. Sasa wanakuja kufanya vitimbi vyao. Kufika usiku wa saa 6 kama kawaida yao,
Ule muda wao
ule muda wao, kuna jopo lilikuja pale. Shekhe, wallahi walinasa ajaban, yani ajabu. Ilikuwa kuna mama anaingia chumba hiki, mara anatoka anaingia chumba hiki, sio mwenyeji wa pale na wala sio mtu ambaye mwenye.
Ndio.
Cha ajabu zaidi, huyo mama aliingia chumba, yani kwa chumba alichoingia ni sawasawa kama ni mkwewe. Anaingia anatoka, mwisho wa siku akaingia kwenye kile chumba pa kutokea akawa hapaoni,
Anazunguka ndani.
anazunguka mle ndani mpaka wanashangaa, huyu mgeni leo ni siku ya kwanza amekuja hapa, leo inafikia hatua kaingia mpaka kwa mkwewe ndani chumbani. Hii ukiona ishara hii ujue hiyo sehemu kumefanywa jambo na Mwenyezi Mungu kaamua kumdhalilisha huyu. Sasa kwa staili hii ili aondoke sasa, unatakiwa pia uchume huo huo mbaazi. Unaofanyeje? Hii naona kama ni wache hii. Watu siku moja wakinasa waje watoe pesa.
Mtazamaji wa Maalim Shabani, tukiwa tunauzungumzia mbaazi ama miti na tabia zake, sehemu hii ya pili ya mbaazi, tukiwa tunafikia tamati hivyo kwamba anaponasa basi unautumia mti huo huo. Je, unautumiaje mti huo? Niseme tu wakati ni ukuta na muda si rafiki sana, labda mwalimu, kwa kumalizia hii, najua tutakuja kulidadavua kipindi kijacho.
Mimi nasema kwamba ndugu zangu, Qur'ani wallahi inatosha mno. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba Qur'ani ni kinga ya kweli, Qur'ani ni tiba ya kweli, Qur'ani ni muujiza na muujiza wake utabaki mpaka siku ya Kiyama. Ndugu yangu mtazamaji, mimi nasema ifateni Qur'ani, ifateni mwenendo wa sunna wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ifateni tiba ya sunna. Tiba hii ukiifuata utakuwa ni mwenye kufanikiwa maisha yako ya duniani na maisha yako ya akhera. Hakuna haja ya kuchinja kuku, hakuna haja ya kuleta kuku mwekundu, vunja ya iviza njia ya panda, sijui lete sijui nini wanasema chungu, sijui kavunjie njia ya panda, sijui. Hakuna haja ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mchele mzuri wa bei mbaya.
Si mchele wa bei mbaya mletee mganga, wewe mwenyewe hujaula hata siku moja. Yangu mimi nasema fata Qur'ani, Qur'ani inatosha.
Kituo cha tiba cha Umu Shifa kina majibu ya yote haya ambayo wewe yanakutatiza ama yanakubabaisha. Nikushukuru mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV. Wasiliana na Maalim kwa kutumia namba za simu hizi ambazo zinapita hapa kwenye klipu hii. Nikushukuru kuweza kuwa nasi. Mgeni wangu hapa ni Maalim Shabani, tukiwa nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, tuko shambani hapa tukiwa bado tunaizungumzia miti na tabia zake. Nikushukuru. Mimi ni Sheikh Mungia, nikwambie tu wabillahi taufiki.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah.